Tanzania, Tanzania. Kama kawaida, mtetezi wa Watanzania, sauti ya DA 001. Tuko hapa kwa sababu kuongea kwa niaba ya mawe ya Watanzania. Maana Tanzania ukiongea ni shida. Tumeshangaa sana. Leo hii tulingoja labda tuone labda wafuasi wa Gwajima ama Gwajima mwenyewe atakuwa na abudu wapi. Lakini ajabu tumeona ni kwamba wenye walienda kufanya ibada, maana maandiko yanasema mkusanyike kama ilivyo desturi ya wengine. Biblia inasema watu wakusanyike pamoja wafanye ibada. Mama Samia Suluhu na wenzi wake wakashirikiana kinyume na sheria, kinyume na katiba, wakatuma barua yenye haijui ni kanisa gani. Kwanza mwenye alikuwa anafaa kuandika barua haelewi ni kanisa gani, akaandika barua. Sasa kanisa ya Gwajima, Josephat Gwajima baba askofu, kikatiba haijafungwa, constitutionally haijafungwa, lakini imefungwa na uchawa fulani ndani yake. Maana mahakama, kulingana na mahakama, kanisa la Gwajima alijafungwa. Niliona siku yenye wakili Kibatala akileta habari kwa kanisa la Gwajima, akasema ya kwamba kulingana na katiba ya Tanzania, kanisa la Ufufuo na Uzima ama Glory of Christ Tanzania alijafungwa. Lenye lilifungwa ni Glory of Christ ambalo aliko Tanzania mzima. Sasa waumini mumefunga kanisa yao, wamefuata maandiko. Unajua tunasemanga hapa ya kwamba kuna kile Kiswahili ama msemo unasema lazima kama ibada. So ibada ni kitu cha lazima. Yaani ibada ni kitu cha lazima. Kama zile nguzo tano za Waislamu. Lazima usikie Allahu Akbar, Allah is a must. Sasa sijui Mama Samia Suluhu. Kwanza kuna siku nilisikia akisema ya kwamba eti katiba ni kama kitabu kingine. Eti katiba ya nchi ni kama kitabu kingine. Washauri wa Mama Samia Suluhu, naomba mumsaidie, mumpe advice, mumpe ushauri vile aelewe katiba ni kitu gani, kwa sababu ya kutosoma. Unajua kutosoma nayo inaleta shida. Masomo ni ya muhimu sometimes. Ukisoma unaelewa hii ifanye hii ifanye hii. Sasa mama aelewi ya kwamba katiba sio kama kitabu kingine, sio kama storybook, sio kama hadithi. Katiba ndio, hakuna mwenye ako juu ya katiba, hakuna. Awe rais, awe waziri, awe mwananchi wa kawaida, hakuna mwenye ako juu ya katiba. Maana katiba ndio inaelekeza nchi. Sasa mama anasema eti katiba ya Tanzania ni kama kitabu chochote, sio katiba ni makaratasi. Aelewi ya kwamba katiba alipoapishwa, mbona ukiapishwa kiapo chochote kama cha urais kunakuwa na katiba na kitabu cha dini. Katiba ndicho kitabu kiko na mwongozo, iko na mwelekeo, ile ni sheria ya kuongoza nchi. Sasa mama anasema eti katiba ya Tanzania ni kama kitabu kingine. Leo hii tumeshangaa kuona ya kwamba kikatiba, kisheria, kulingana na mahakama, kanisa la Gwajima lichafungwa. Waumini, hii ni wiki ya nne. Hii ni wiki moja, mbili, tatu, nne, mwezi mzima, wiki ya nne, waumini wa kanisa ya Glory of Christ Tanzania almaarufu kama Ufufuo na Uzima wanaomba kando ya barabara, wanapigwa mabomu ya kutoa machozi. Leo hii tumeona mtu mwenye ameenda hana silaha, anaenda kusali, anaenda kufanya ibada, anapigwa risasi ya kichwa. Wengine wamepigwa mabomu ya gesi, wengine wamekamatwa. Makosa ni gani? Eti wameenda kufanya ibada. Chameni, mimi namuonea huruma mama wetu, we ni mama wetu Samia Suluhu.
Hakuna mwenye amewahi simamisha ibada akawa salama. Labda wenye wanakushauri wamekupoteza. Yaani na hapa mbele za Mungu, hakuna mwenye amewahi pigana na ibada akafaulu. Wewe enda katika historia, iwe ni mtu wa kawaida ama ndani ya Biblia ama ndani ya Qur'an, hakuna hata mtu mmoja mwenye amewahi jaribu kutubutu kupigana na ibada akafaulu. Mama, wacha kuleta laana. Na unajua laana ya Mungu haikupigi peke yako, inafyeka. Yaani inakufyeka na familia yako yote na wachukuu wako wote na watoto wako wote. Yaani inalamba kila kitu. Mama, wacha kuletea watoto wako shida. Unajua kuna kitu hamjui. Kila kiti chochote kilichoko ndani ya dunia cha mamlaka, uwe mwalimu, uwe mbunge, uwe balozi, uwe mwenyekiti wa kijiji, uwe mwenyekiti wa chama, uwe rais, uwe waziri, hicho kiti kumewahi kuwa na wenye wamekalia. Sio wewe wa kwanza. Sio wewe wa kwanza kukalia hicho kiti. Na hicho kiti hautakaa hapo milele. Tunasema power is temporary. Power is temporary. Yaani mamlaka ni ya muda. Maana hicho kiti kumewahi kuwa na viongozi. Kumewahi kuwa na nani anaitwa mzee wa kitambo Julius Nyerere hayuko. Kukakuwa kina Mwinyi hawako, akina Mkapa hawako, akina Magufuli hawako, akina Kikwete ako nyumbani. Sasa mama, uko hapo kwa muda mchache. Wacha kufikiria kwamba wewe ndio wa kwanza kukaa katika hicho kiti. Shida ni ile uko hapo, hata kama utalazimisha. Nimeona leo niko na video na sauti ya simu inapigwa kutoka State Ikulu kwenda kwa machimboni ya kuambia watu jinsi wanafanya, anampongeza ya kwamba umefanya kazi poa, unakamata watu unawateka nyara. Imetoka ndani ya Ikulu. Niliwaambia aje tutaongea siku ya Tuesday, kila siku ya Jumatano tutakuwa live hapa kuanzia saa 2 mpaka saa 5. Aje tuko pale pale. Lakini nilikuwa nasema hakuna kila kiti kilichoko duniani, kila aina ya mamlaka kumewahi kuwa na wenye wamekuwa. So mahali popote huko sio wewe wa kwanza. Ukiwa chief, ukiwa mwenyekiti wa chama chochote, uwe waziri wa wizara yoyote, uwe katika uongozi wowote, kuna wenye wamewahi kuwa hapo, leo hii hawako, na kutakuja kwingine watakalia hicho kiti. So usikae kwa kiti cha muda uone sasa ni kama wewe umefika. Wengine sio watu, wengine ni takataka, wengine wanafaa kukufa, wengine wanafaa kuliwa na mamba, wengine wanafaa kufanyishwa vitu za ajabu, wengine wanafaa kupakwa kinyume na maumbile. Mama Samia Suluhu, wewe ni mama yetu, lakini wenye wako karibu na wewe wanakushauri vibaya. Uongozi wa nchi haupelekwi ni mikondo kama hiyo unaelekea, umeelekea mahali pabaya. Sasa angalia, wamekamatwa leo watu. Kuna juzi, kuna watu waombezi, watu wameenda kuabudu, hana silaha yoyote, anasema riba kasetetete ribo bobo bobo ribo sikara dadada ribo yendere kosa papa. Anaenda kuomba, ameenda kusali Mungu wake, alafu wewe ukuje kuwapiga mabomu ya gesi, ukuje kuwapiga marisasi, wengine wamekamatwa. Eti makosa ni nini? Ni kwa sababu wameenda ibadani. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Unajua katiba inasema kuna uhuru wa ibada. Alafu msemo wa Kiswahili unasema lazima kama ibada. So ibada ni kitu cha lazima. Ibada ni kitu cha lazima. Hebu jaribu kufunga hata msikiti mmoja tuone kama itawezekana. Jaribu kufunga makanisa kama kina Catholic ya wasungu. Jaribu kufunga makanisa kama SDA ya wasungu. Jaribu kufunga makanisa kama KKT ya wasungu. Mbona mnaonea makanisa ambayo, by the way, niliwaambia hapa siku moja kwamba katika Afrika Kama kuna mwanaume ndani ya Afrika wa kushangaza sana dunia mzima, yani dunia inafaa kumshangaa sana, ni Josephat Gwajima. Maana makanisa yote yameanza usunguni kuja Afrika, lakini Josephat Gwajima ndio mtu wa kipekee. Kanisa lake limeanzia Afrika kwenda usunguni, alafu unafunga hilo kanisa. Kanisa liko na matawi 2000. Hebu niangalie kama sasa ni wiki ya tatu ya nne, kuna mipangilio ya kanisa, kuna maendeleo ya kanisa, kuna watu wameajiriwa kazi ya kanisa, wanafanya kazi pale. Kuna watu wameajiriwa, hata hii maneno naona kwa TV ya Rudisha TV, kuna watu wameajiriwa hata kulinda, kufagia nini nini pale. Sasa hivi maendeleo yamesimama, inamaanisha kuna watu hawataweza kupata kipato chao cha kila siku, watoto wao waende shuleni, wafae, wakule. Kuna watu kazi itaishia wengi sana. Makanisa 2000 yataajiri watu wangapi? Mama, sometimes do what we call calculation. Calculation is better. Fanya hesabu. Nataka ujifikirie mwenyewe. Wewe ni nani unapigana na kanisa? Just imagine, who are you? Wewe ni nani upigane na kanisa? Yeyote anapigana na kanisa ni kama mwenye anapigana na upanga. Wanasema neno la Mungu ni upanga ulio na makali kuwili. So uko na ngumi unapiga makali ya upanga, utatoboa. Mama, mbona hautaki kufanya kazi kikatiba? Mbona hutaki kufanya kazi ambayo umetumwa? Kwa sababu wewe haukutumwa, ulijituma mwenyewe. Na hicho kitu umekalia, mwenye alitumwa mwenye alitumwa aende kuwakilisha wananchi pale juu Ikuluni ni mwenye. Wewe ulitumika vibaya na ukadanganywa na wasungu, ukadanganywa na familia ya Kikwete, mkashirikiana mkaua Chembe Mwamba ambaye alikuwa amesifika Kenya, Afrika na nchi ya Afrika. Magufuli, huyu ni rais, huyu ni chembe, tulikuwa tunamkubali sana. Hata wewe angalia, wewe uongozi wako na wake serikali umeangusha mama. Alafu saa hii tena eti unataka uende kurudia tena mwezi wa 10 ukae debeni. Wa Tanzania wakutaki. Matendo yako yamewachosa mama, matendo yako yamewachosa wa Tanzania hawakutaki. Ndio maana saa hii unalazimisha ya kwamba usike Tundu Lissu, yeyote mwenye anaona kama ako na akili amesoma, yeye, yani hautaki mtu mwenye ako na akili, hautaki mtu amesoma, unataka maseseta kama wewe, unataka watu ovyo kama wewe hawatasoma bila kisomo. Ningekuwa ni wewe, ningeita hao wasomi niwaite niwaweke ndani wanisaidie jinsi uongozi unaelekea. Sasa kipindi cha pili utafanyia nini? Maana kama cha kwanza kimekushinda wewe, umeona ili uwe kiongozi ni kuua watu, kuwateka, uwaumize, wengine wapotezwe. Saa hii Tanzania familia nyingi wanalia, familia nyingi wanalia, hawana wapenzi wao, hawana watu wa kwao ambao walikuwa wanawapigania. Sasa we mama, nataka ufanye calculation, do calculation. Wewe ni rais, wewe uko na familia yako, familia zingine unataka kuwaua wote, uongoze nani? Ukiua wote Tanzania wote, utaongoza nani? Utaongoza nani? Anyway, kama kawaida, hii ni sauti ya Da, mtetezi wa Tanzania. Niliwaambia kila siku ya Tuesday tutakuwa papa hapa live. Hapa tuko upande wa Nakuru, takuwa live katika mitandao yetu. Niliwaambia tuko na mitandao ya YouTube, huko kwa Bunge Afrika, mtetezi wa Tanzania, Vox Africa na Sauti ya Da katika upande wa YouTube. So tutafute pale ndugu yangu. Tuko huru kututumia ujumbe, maana Tanzania huwezi ongea kitu upaki hai, utatekwa na kupotezwa. Kama uko na kero, unaweza kutuandikia ujumbe ama utume video ama ututumie sauti kupitia kwa WhatsApp. Namba ya WhatsApp ni 0718 5256, 0718 69 5256, 0718 695256. Kumbuka kila Tuesday Kuanzia saa 2 mpaka saa 5 ya usiku tutakuwa live, tunaongea na Watanzania live. Mnatumia hii sauti, mnatumia hii platform, mnatumia hapa ili kusikika kwenu. Nataka tupigane mpaka Tanzania tuikomboe kutoka kwa mikono ya wasungu wa Afrika. Hakuna kitu mbaya kama kukua na mkoloni msungu mwa Afrika. Thank you for watching. Nawaambia lazima tusimame, tutetee wenzetu, tupate kuwakomboa tena. Thank you very much.